Karibu ngome ya Yesu Kristo. Karibu Kimara Temboni. Karibu kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Uwapo hapa ni sehemu sahihi, sehemu salama kabisa, sehemu hii iliyobeba majibu ya mahitaji yako.
Tikisa mamlaka za wewe, kanyaga kanyaga, tikisa, tetemeka.
Dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina changamoto nyingi, tena changamoto mbalimbali mbali. Vita, misukosuko, kukataliwa, kuumizwa, magonjwa, kuibiwa na kudhulumiwa haki na mambo mengine mengi. Ngome ya Yesu Kristo iliyo Kimara Temboni, chini ya mpako mafuta, mtumishi wa Mungu, muonaji, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, inakuwa na utaratibu wa kuwa na majibu ya watu wengi kweli kweli.
Mamlaka ya kidhehebu, mamlaka ya ibada za sanamu, sema achia. Haya, vua.
Je, ni shida gani inayokutesa? Je, ni magonjwa sugu, kukosa kazi au elimu, kukosa watoto, kukataliwa au kukosa mume? Je, una mke, umeolewa? Zote hizo ni mambo ambayo ukifika ngome ya Yesu Kristo unafunguliwa na kutembea, unakuwa mpya na maisha yanaendelea. Usiendelee kuteseka. Karibu ujipatie uponyaji wako kama vile ambavyo watu wengi wamefunguliwa. Ni hapa hapa Kimara Temboni. Ni zamu yako sasa, na wewe karibu ufunguliwe.
Madhabahu za siri za laana ya utumwa.
Amen.
Leo Yesu anatufunulia aina ya madhabahu za siri zinazotumiwa na shetani kuyalaani maisha yetu, na aina pia za laana ambazo zinazotuandama, na amekusudia kuendelea kututoa katika laana ya utumwa kufatana na somo letu na maelekezo ya aina ya maombi aliyotupatia ya kufunga, na uhakika uko pamoja nasi katika maombi ya kufunga ili kutoka katika laana ya utumwa.
Sante Bwana. Amen. Yes. Amen. Sante Bwana Yesu. Amen. Amen. Amina.
Mwezi huu wa 9, nambari 9 ni namba ya ukamilifu wa agano la uumbaji wa Mwenyezi Mungu katika kukamilisha miezi 9 katika tumbo la mama yako,
Amen. Amina.
na kukamilika na kutoka ukawa na viungo kamilifu pamoja na akili, haina maana kwamba umekamilika kimaisha.
Sawa. Hapana.
Matokeo ya maisha yako yanaweza kukuonesha ni kiwango gani cha nguvu ulizosaziwa zinazokuletea matokeo.
Amen. Amina.
Ukiwa una viungo vyote, hauna ulemavu, lakini haupigi hatua ya maisha, ukitaka kwenda mahali unaweza kufika, lakini kuelekea kwenye hatima yako imekuwa ni kipengele.
Sawa. Sawa. Ndio. Kabisa kabisa.
Uwe na uhakika ya kwamba wewe ni mlemavu ingawa una viungo vyote.
Yes.
Unaweza ukalemaa akili, unaweza ukalemaa mwendo wa hatima kuelekea kwenye hatima yako.
Amen. Ni kweli. Yes. Kabisa kabisa.
Maisha ya dunia hii bila kutembea na Yesu hauwezi kuifikia kesho yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Kesho za watu wengi zina vita na mapambano.
Ni kweli.
Ndiyo maana tunataka kukuondoa kwenye laana, ili ulemavu unaokufanya ushindwe kupiga hatua za mafanikio na maendeleo, ingawa una viungo vyote, uondoke na uweze kuanza kupiga hatua za maisha.
Yes. Amen.
Umri wako na matokeo ya maisha yako viendane.
Amina.
Ukimwambia mtu nina miaka 70, aone ulichokifanya miaka yote 70.
Sawa. Amen.
Umri wako uitafsiri maendeleo na mafanikio yako.
Amen.
Hiyo amina ukisema kidogo manake unanikatalia.
Amina.
Sasa zipo madhabahu za siri
Ehe. Yes.
za laana ya utumwa.
Zipo.
Na moja kwa moja bila kupoteza muda, tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 na mstari wa 43.
Yes.
Naomba tusome.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wake wa 43.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Ndiyo. Ndiyo.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Ehe.
Yes.
Mfilisti anamlaani Daudi, mpakwa mafuta aliyepakwa na nabii Samueli, mafuta ya ukuu ya ufalme, anamlaani kwa miungu ya kwake.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amina.
Hakuna miungu isiyokuwa na madhabahu, na miungu ina madhabahu za aina mbili.
Kabisa kabisa kabisa. Sawa.
Madhabahu ya kwanza ni moyo wa muamini katika miungu hiyo, na madhabahu ya pili ni mahali ambapo wanakutana na miungu yake iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu.
Amina. Yes. Amina. Yes. Amen.
Kuna madhabahu isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu, ni moyo, na madhabahu inayofanyika kwa mikono ya wanadamu inayodhihirisha au kuthibitisha ulichokiamini moyoni, umeamua kukijengea madhabahu.
Sawa. Yes. Amen. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Sasa Mfilisti huyu kwa jina anaitwa Goliath.
Amen.
Anapotaka kupigana na Daudi, kwanza hakurupuki, asema sasa ngumi zianze, silaha za moto zianze kufyatuliwa, mapambano yaanze.
Ehe. Hapana. Zianze.
Yeye kwanza alianza kulaani.
Ehe.
Ndio maana nasema madhabahu za siri za laana ya utumwa.
Yes. Amen. Yes.
Anayepambana na wewe kakulaani kutokea wapi?
Ehe. Wapi?
Anafanyia kazi laana ya aina gani kwenye maisha yako?
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Kama vita ya Goliath na Daudi ili iweze kufaulu, elimu ya maadui zake wa Filisti inawafunza kwanza, hawajashika silaha, hawajaanza chochote, kwanza walaani, na wasilaani kwa maneno tu, kwa miungu.
Ndio. Ehe. Hapana. Ehe. Hapana. Hapo hapo.
Na miungu ina madhabahu zake, manake waende kwenye madhabahu wamlaani Daudi, na wanamlaani ili iweje?
Sawa. Ehe.
Ili katika vita hiyo Daudi awe dhaifu, alose focus, apoteze target, kwa sababu adui bila shabaha hawezi kumpata.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Kabisa kabisa.
Ukitaka kupambana lazima uwe mjuzi wa shabaha au mtaalamu wa shabaha.
Ni kweli. Yes.
Sema amina.
Amen.
Ili silaha zake Daudi zisimpate Goliati, cha kwanza anamlaani, anaomba idhini kwa miungu yake,
Yes. Miungu. Yes.
sio Mungu.
Hapana.
Ana miungu ya aina nyingi, aina tofauti, na yote hii ni kwa ajili ya kuengage gia katika ulimwengu wa roho kabla hajaanza chochote.
Yes. Ndio. Ehe. Yes. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Ni wewe tu unaanza vitu bila kumshirikisha Mungu. Wanaomtumikia shetani, wanaotumikia miungu, hawaanzi chochote bila miungu yao kuwapa kibali.
Yes. Ndio.
Yawezekana una magonjwa na lango kuu ni miungu.
Ni kweli. Ndio.
Yawezekana una matatizo, lakini chanzo kilianzia kwenye miungu.
Miungu.
Waliokushambulia walianzia kwenye miungu.
Amen.
Wewe unakimbilia tu hospitali. Ni kweli kukimbilia hospitali ni sawa sawa, lakini lazima ufahamu aliyewapa madaktari Elimu ya kupambana na afya za watu ni Mungu Na Mwenyezi Mungu ndiye anaitwa Jehova Rafa.
Ni sawa sawa. Ndio. Ndio. mwenye enzi.
Manake Bwana ndiye mponyaji.
Amen.
Anaye malaika Rafaeli.
Wewe.
Naye ni malaika wa uponyaji. Ana uwezo wa kukufanyia operation bila kisu.
Amen.
Ana uwezo wa kukufanyia operation bila daktari.
Amen.
Ulipima ukakuta una uvimbe, akauondoa bila kukupasua wala kukushona.
Amen. Hey.
Na huyu ndio asili ya madaktari wote duniani.
Amen.
Ambao wanaotibu watu.
Amina.
Ndiko walikorithi karama, walikorithi kipawa, walikorithi hiyo huduma ya kuhudumia watu kiafya.
Ni kweli. kabisa Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene Materu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu na shukrani.
Shuhuda kwanza?
Shuhuda ya kwanza. Mzazi mwenzangu tulikuwa tumetengana kwa miaka mingi na akawa amenisusia mtoto.
Miaka mingi na akawa amekataa mtoto.
Ndio, afanye chochote kabisa.
Sawa.
Baada ya kuchukua kadi ya ujenzi ya mtoto, nilipomaliza tu ile kadi, nikachukua kifaa cha kiroho cha kadi. Alipotumia tu kesho yake ambapo amemaliza yale mafuta, baba yake akapiga simu kutoka Marekani, maana anaishi Marekani.
Sawa.
Na simu akaipiga kwa mtesi wangu. Kwamba namtafuta mama fulani, mbona haonekani miaka mingi? Na yule mtesi wangu ambaye siongei naye akanipigia simu. Unatafuta na mzazi mwenzako, anataka aanze kumhudumia mwanae. Kuanzia hapo mwanangu anapata haki za baba yake.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ushuhuda pili.
Shuhuda ya pili ni kwa ajili ya mdogo wangu huyu hapa pembeni yangu.
Sawa.
Kabla hajaja hapa alikuwa ukiongea habari za baba lao anakasirika, anaongea maneno makali sana sana. Sikuwahi kutegemea kama atakuja hapa.
Sawa.
Nikawa nachukua picha yake na muungamanisha, nikawa nimeandika nyuma kwamba naomba Bwana Yesu wa baba lao mdogo wangu aamini madhabahu ninayoiamini.
Sawa.
Bahati nzuri Mungu akasaidia, amekuja madhabahuni na baba lao akamuinua siku moja.
Kwamba kuhani akamwona katikati ya ibada.
Ndio. Baadaye akapata bahati ya kuonana naye ofisini, akamfichulia mambo ambayo yanamsumbua, na leo umwambii kitu kuhusu madhabahu ya baba lao. Shuhuda ya tatu.
Sawa.
Mimi nilipokuja hapa nilikuwa niko sifuri kabisa kiuchumi.
Kiuchumi ulikuwa sifuri kabisa.
Ndio, hata hela ya nauli nilikuwa sina muda mwingine. Lakini basi nikaendelea na maombi baba, bila kukata tamaa. Mwaka jana baba lao alianza ibada ya kugusa watu kichwa.
Kwamba kuhani sasa akawa anagusa watu na kutamka eneo la uchumi.
Ile siku tu ndio Yesu alinibadilisha maisha.
Nini kimetokea?
Nimefanikiwa sana.
Hali ya uchumi imefunguka.
Ndio, na leo nimenunua gari yangu.
Umenunua gari la kwako?
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako. Hapana, unachelewa kwenye kiti. Hebu piga makofi yenye ujazo.
Sielewi nini kimekuketisha mpaka sasa. Ungenyanyuka kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, ukapiga makofi mazuri. Yesu anayewatoa watu kwenye utumwa na kuwafanya kutawala na kumiliki mali zao wenyewe, akutoe na wewe katika utumwa wa laana ya Mizimu ya ukoo, laana ya uchawi wa ukoo, na wewe uanze kumiliki na kutawala.
Amina. Amen.
Ruka juu, sema napokea.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet Josephat.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mmoja.
Piga sasa sauti ya kutosha, ehe.
Na shuhuda mmoja.
Sawa.
Nashukuru Yesu wa madhabahu hii amenusuru na kifo. Siku ya Jumatano nilidondoka nyumbani ghafla. Nikakimbizwa hospitalini. Baada ya kupimwa nikaambiwa sina damu, damu iko 5.
Ehe.
Afu pressure iko 199. Na vidonda vya tumbo vimekuwa chronic mpaka nilikuwa natapika usaha.
Ukawa unatapika usaha.
Ndio. Nilikuwa natapika usaha. Alafu na sukari iko 7 pia imepanda.
Ehe.
Baada ya kufikia siku ya Alhamisi, daktari akasema hivi wakati niko hospitalini, ameniambia Ijumaa nakupa rufaa uende Tumbi ukafanyiwe operation, utumbo wako umeharibika sana.
Ngoja. Kwamba ukaambiwa utumbo umeharibika.
Ndiyo, maana mpaka nilikuwa natapika usaha.
Kwa manake utumbo umeoza.
Ndiyo.
Mpaka unaanza kutapika usaha.
Ndiyo. Baada ya Ijumaa kupewa rufaa niende Tumbi, mimi sikuenda Tumbi. Nikaletwa hapa mpaka sasa hivi familia yangu ipo nyumbani imejaa, watu walikuwa wajua mimi nakufa.
Ngoja. Yaani mpaka wanafamilia ilibidi wakusanyike.
Mpaka sasa hivi wapo nyumbani.
Kwa hiyo ilikuwa ni msiba tayari wameshajiandaa.
Nilikuwa mpaka nasimia hata sielewi.
Wanaona kabisa ni mtu akufa.
Nilikuwa hata mwenyewe nilikuwa naona kama nakufa. Baada ya kwenda Tumbi.
Umeambiwa utumbo umeoza.
Nimeambiwa ndio niende Tumbi nikakafanyia operation nikatwe utumbo niwekewe wa plastiki.
Ehe.
Ndio Ijumaa sikwenda Tumbi. Nimepewa barua lakini nikaja hapa Ngomeni.
Sawa.
Nilikuwa nimekaa kule mpaka siwezi kutembea, makuhani wakawa wananisaidia kuninyanyua.
Ndio.
Baadaye baba akasema ibada ya leo, ibada ya mafuta magonjwa sugu. Utapewa mafuta mkononi na mdomoni.
Sawa.
Mafuta ya mkononi unaweza ukapaka sehemu inayokusumbua.
Ndio.
Mimi nikaitaidi nikapewa mafuta nikapaka tumboni.
Sawa.
Pale pale nikasikia maumivu yamepotea.
Ehe.
Nikarudi nyumbani, ndugu zangu wakaanza kushangaa.
Ehe.
Jana nikaenda kupimwa.
Hey!
Kila kitu kiko domo mpaka nimepona.
Wewe hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti. Hebu chapa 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 yale makofi.
Sielewi kwa nini bado umeketi kwenye kiti unakalisha muujiza wako. Ungenyanyuka na wewe upokee upako wa miujiza mikubwa.
Amen. Piga makofi yale mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Yaani uliambiwa utumbo wote umeoza.
Ndio, na mpaka tutapika na usikia usaha naweka kwenye beseni na
ili kwamba wakakufanyia operation ukatwe utumbo wa kuwekewa plastiki.
Ndio. Ndio.
Umefika Ngomeni ibada moja tu.
Ibada moja, mafuta tu nilipewa
yale mafuta ya matatizo sugu.
Ndio.
Umepona.
Nimepona kabisa.
Umeenda kupima utumbo kwa sawa sawa.
Siendi tena.
Hakuna cha operation tena. Sielewi kama unaelewa kama mimi. Ungenyanyuka kwenye kiti ukatikisika. Hapana, tikisika, tikisika. Hey! Kwa hiyo ni wanafamilia mpaka sasa wamekusanyika nyumbani.
Mpaka ndugu zangu wote wapo, na mama yangu itakiwa afike jana kutoka nyumbani, na dada zangu kutoka sehemu mbalimbali wapo, kaka zangu wapo nyumbani.
Kwa hiyo wamekupeleka hospitali unakuta kila kitu kwa sawa sawa.
Nimepima jana jioni, nimeenda nikiba kila kitu kiko sawa na siumwi tena tumbo na
Utumbo haujaoza tena. Ninaagiza chochote kilichooza kwenye maisha yako kigeuke kuwa muujiza leo.
chochote Amina. Woo! Ai!
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Grace Makaya, nimetokea Singida.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nilitoka Singida kwa dhumuni la kuja kutibiwa hospitali ya Taifa Muhimbili. Nilikuwa ninasumbuliwa na figo.
Na ini pamoja na moyo ulikuwa umetanuka.
Kwamba ulikuwa unasumbuliwa na tatizo la figo.
Ndio.
Pamoja na ini.
Ndio.
Figo zilikuwaje?
Figo zilikuwa hazifanyi kazi vizuri.
Kwa manake kwamba zilikuwa zimeferi.
Ndio.
Na ini lilikuwaje?
Na ini lenyewe lilikuwa halichuji sumu, kwa hiyo sumu yote ilikuwa narudi mwilini na mwili wote nilivimba kuanzia kichwa hadi unyayo.
Mwili mzima ukawa umevimba.
Ndio.
Halafu pia na moyo ukawa mpana.
Na moyo ulitanuka. Kama hivi muda kama huu nilikuwa siwezi kuongea, nikiongea kidogo naona nimechoka.
Na hayo matatizo yamekusumbua kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa.
Baada ukamanake sasa ukawa umepewa rufaa kutoka Singida kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Kwamba uende Muhimbili.
Nilipoenda Muhimbili, baada ya kufikia kwa ndugu yangu akaniambia kuna ibada leo ipo ya kukanyaga maji
Kupita kwenye mto wa moto.
Ndio.
Ngomeni.
Yes. Ndio nikawa nimefika mahali hapa. Nilifika mapema nikaonana na makuhani pale.
Sawa.
Baada ya kuonana na kuhani wakanifanyia maombi na pia nikajaza fomu ile ya maombi.
Kwa hiyo sasa ukawa umehudhuria ibada.
Ndio.
Baada sasa ya ibada na maombi ya kuhani, nini Yesu amekutendea?
Baada ya ibada ile fomu ilienda
Kwa kuhani.
Kwa kuhani.
Sawa.
Akawa amenipa maelekezo ya kufanya.
Ndio.
Ambao nilichukua mafuta pamoja na maji.
Sawa.
Baada ya kutumia sasa hivi ninalala tu vizuri, moyo haunipi shida. Uvimbe umeisha.
Na ulikuwa na uvimbe sehemu gani?
Mwili wote nilivimba.
Ule mwili wote kwamba na wenyewe uvimbe nao umetoweka.
Ndio, na
Na unalala vizuri kabisa.
Nalala vizuri na mikono ilichanika humu kote nilikuwa nimechanika pamoja na kwenye nyayo.
Lakini Yesu amekusaidia.
Amenisaidia pakubwa sana.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Najua kwamba hata hii hali ya ngozi iliyobakia, naamini Mungu wa madhabahu hii.
Yesu alianzisha. Huyu ni nani yako?
Huyu ni mume wangu.
Ni mke wako?
Ndio, ndio.
Na amesumbuliwa nayo matatizo kwamba ilikuwa ni shida kubwa.
Ni kubwa sana.
Ameteseka kwa muda mrefu.
Ndio.
Lakini baada ya maombi leo Yesu kamsaidia akapona.
Kabisa.
Na analala vizuri kabisa.
Sana sana.
Mtukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ila amina nyingine nzito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.